Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wangu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa majina yangu Mwinjilisti Eliya Kabuje kutoka Mbeya, Tanzania. Mungu akubariki sana kwa wote ambao umezidi kufuatilia mahubiri haya kwa njia ya YouTube, lakini pia Facebook, TikTok na mitandao yoyote ya kijamii, Instagram, mahali popote. Mungu wa mbinguni awabariki sana, lakini pia niwashukuru sana ambao umezidi kusubscribe YouTube channel yangu. Mungu awabariki sana. Leo nina ujumbe unaosema Mungu amesikia kilio chako. Ujumbe unaosema Mungu amesikia kilio chako. Sijajua unaweza ukawa na kilio gani, sijajua unaweza ukawa na wakati gani, sijajua unaweza ukawa umepitia nini, lakini nimetumwa nikwambie Mungu amesikia kilio chako. Nitasoma kitabu kile cha Kutoka sura ya 3 mstari wake wa 7 na kuendelea. Biblia inasema hivi, kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 mstari wake wa 7. Biblia inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe. Mstari wa 9 anasema, basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza, nina ujumbe unaosema Mungu amesikia kilio chako. Na Biblia inazungumza mahali hapa, wana wa Israeli walikuwa wamechukuliwa, walikuwako Misri, na wakati wako kule Misri walianza kumlilia Mungu, walianza kumuomba Mungu, walianza kumuomba Mungu ili awasaidie, kwa sababu katika nchi ya Misri walianza kuteswa, walianza kufanyishwa kazi. Sasa walipomlilia Mungu, walipomlingana Mungu, walipomwita Mungu, ndipo Mungu anasema hakika nimesikia kilio cha watu wangu walioko Misri. Anasema ninayajua maumivu yao na ninajua mateso yao. Anasema nimeshuka ili nije niwaokoe. Nisikilize, nina ujumbe unaosema Mungu amesikia kilio chako. Wana wa Israeli waliteseka, wana wa Israeli walifanyishwa kazi, wana wa Israeli walihangaika sana, lakini walipomlingana Mungu, walipomlilia Mungu, Mungu alisikia kilio chao. Na aliposikia kilio chao, Biblia inasema alimtuma Musa ili aende kuwatoa katika nchi ile ya Misri. Lakini leo nina ujumbe unaosema Mungu amesikia kilio chako. Sijajua una wakati gani, sijajua nini unakipitia, lakini nina habari njema. Pengine umeumia sana, pengine umeteseka sana, pengine unaumwa sana, lakini yuko Mungu ambaye amesikia kilio chako. Sijajua una wakati gani, sijajua uko kwenye pito gani, lakini yuko Mungu anayesikia vilio vya watu wake. Sijajua uko kwenye tatizo gani, sijajua uko kwenye shida gani, lakini nina habari njema. Mungu amesikia kilio chako. Wana wa Israeli walipomlingana Mungu, Mungu alisikia kilio chao. Sijajua unapitia nini, sijajua una shida gani, lakini huu mwaka Mungu amesikia kilio chako. Pengine kilio chako ni mtoto, pengine kilio chako ni ndoa yako, pengine kilio chako ni wanako, sijui kilio chako ni nini, lakini nina habari njema kwamba Mungu amesikia kilio chako. Sijajua una wakati gani, sijajua unapitia nini, lakini yuko Mungu anayesikia kilio. Sasa aliposikia kilio cha wana wa Israeli, alishuka akaenda kuokoa. Na mimi nimetumwa na Bwana. Sijajua una kilio gani, sijajua unapitia nini, sijajua una wakati gani. Pengine umekata moyo, pengine umekata tamaa, umevunjika moyo, huoni kuendelea tena, lakini yuko Mungu ambaye amesikia kilio chako. Sijajua uko kwenye pito gani, sijajua nini unakipitia, lakini yuko Yesu aweza kukutoa kwenye hiyo shida, kwenye hilo tatizo, kwenye hiyo shida unayopitia. Pengine ni magonjwa, pengine ni mateso. Yuko Mungu aweza kukuondolea hilo teso na hilo pito unalolipitia. Sijajua uko kwenye wakati gani, lakini amini tu Mungu amesikia kilio chako. Sijajua ulikuwa unalia kwa ajili ya nini. Pengine ulikuwa unalia kwa ajili ya watoto, pengine kwa ajili ya mtoto, pengine kwa ajili ya ndoa yako, pengine ugonjwa unakusumbua, pengine umekuwa na wakati mgumu sana unalia, lakini nimetumwa na Bwana. Mungu amesikia kilio chako. Leo hilo tatizo lako lazima liishe. Sijajua upo kwenye wakati gani, lakini yuko Yesu anayeweza kukunyamazisha. Yuko Yesu anayeweza kuondoa machozi. Sijajua unalia kwa ajili ya nini, lakini Mungu amesikia kilio chako. Kama unaumwa, una tatizo lolote, natamani tukaombe. Baba, katika jina la Yesu, namleta mtazamaji wangu mbele za uso wako. Mponye wewe uliyesikia kilio cha wana wa Israeli, na ulipokisikia kilio chao Bwana ulituma Musa aende akawaokoe. Bwana Yesu, naomba mkomboe mtoto wako huyu anayenisikiliza. Mwingine kilio ni miaka mingi hajapata mtoto, mwingine ndoa inamsumbua muda mrefu, mwingine ni magonjwa, mwingine ni shida. Kuanzia sasa hivi Bwana Yesu, ninaamuru ugonjwa na shida toeka kwa jina la Yesu. Hicho kilio kiishe.
Katika jina la Yesu, hicho kilio kiishe kwa jina la Yesu, hicho kilio kiishe kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza uzima na uponyaji kuanzia sasa hivi, usilie tena. MUNGU amesikia kilio chako. Ndugu mtazamaji wangu, pengine unatamani tuombe pamoja ama unatamani kuwasiliana na mimi, unaweza ukanifuatia kupitia namba 0755 374694, 0755 374694. Ulikuwa nami Mwinjilisti Eliya Kabuje. Mungu akubariki sana kwa muda wako. Umebarikiwa na Bwana. Amen.